Yeye alijaribiwa sawa na sisi, lakini hakutenda dhambi. Unajaribiwa na nini? Majaribu yasikufanye utende dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Jinyenyekeze mbele za Mungu, mwambie Bwana, imetosha. Watu wanakwenda tu mbele za Mungu, anakwenda tu hajatubu dhambi, anakwenda tu ni mlevi, anakwenda tu ni mzinzi, anakwenda tu ni nani, eti kwa sababu labda anapewa mafuta, anapewa sabuni, anapewa fagio, anapewa sijui nini, anapewa maji. Hayo hayawezi kukusaidia. Kinachokusaidia ni kimoja, hakikisha, sema amina, unakwenda mbele ya kiti cha rehema. Yani maana yake kutubu, kumwambia Bwana yale uliyofanya, Baba imetosha, naomba unisamee. Unapata ujasiri wa kwenda mbele za baba yako. Hata baba wa mwili huwezi kwenda mbele zake kama umemkosea, amekutuma kazi fulani hujafanya mapenzi yake, alafu ukaenda ukamwambia baba, Baba naomba hiki, Baba naomba hiki, huwezi kukipokea, hata kukujibu hawezi kukujibu, maana umefanya kinyume chake. Bwana Yesu atusaidie sana.